Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah alladhi ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, napenda kuihusia nafsi yangu na pia kuwahusia wenzangu kuyatekeleza yale yote ambayo ametuagiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia kutokuyapa thamani yote yanayokwenda kinyume na mafunzo sahihi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama leo, kulingana na muda wetu, tutakuwa na hadithi ambayo imeelezwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hadithi ambayo imepokelewa na mtoto wa Umar ambaye ni maarufu anaitwa Abdallah. Umar alikuwa na watoto wengi, lakini leo tuna mwanawe anayeitwa Abdallah, Abdullah ibn Umar. Hawa wazee wote Mwenyezi Mungu hawairadhi, Abdallah pamoja na mzazi wake Umar. Abdallah anasema siku moja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama qala, alisema ya ma'shara almuhajirin, ya ma'shara almuhajirin, khamsun idha ibtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Akasema lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattun illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Rawahu Ibn Majah wa hasanahu al-Albani. Ndugu zangu, hii ni hadithi Kwa maana ya kwamba ni mazungumzo aliyokuwa ameyasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, au kwa lugha nyingine unaweza ukaita sunna, imma unaweza ukasema alhadith au sunna. Lakini hii ya leo ni maneno. Kama mnavyofahamu, sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zina matawi yake, lakini leo tunapokea maneno kutoka kwenye kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama uhalisia unavyotuambia, alikuwa anazungumza na masahaba, ndiye wanafunzi pekee ambao wametuhifadhia dini na wakatuhifadhia mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mpaka leo tunayo, nasi tunafaidika nayo. Maneno ambayo Mtume aliyowaambia wanafunzi wake, aliwapa mwelekeo wa dunia ya baadaye jinsi itakavyokuwa, namna gani jamii itavyokuwa imeshabadilika mwelekeo, si ile jamii ambayo masahaba waliokuwa wakiifahamu, itakuwa ni jamii nyingine kabisa. Lakini pamoja na hayo, kwa maelezo ya hadithi hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba, hii jamii mabadiliko yake si mazuri, yatakuwa ni mabaya, lakini Mwenyezi Mungu hatuwaacha hivyo hivyo, lazima naye atawapa kitachowafaa ndani ya muda huo kulingana na mabadiliko yao. Akasema, ya ma'ashara almuhajirin, akizungumza na watu waliohama kutoka Maka kwenda Madina. Tunafahamu kipindi cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, masahaba walikuwa na sifa mbili kuu, imma ataitwa muhajir au ataitwa ansar. Hizi ndizo sifa mbili ambazo walizokuwa wakisifikana masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini wataalamu wanatuambia mafunzo ya Uislamu hasa yanapokosa takhsis, yani yanapokosa kumhusisha mtu maalum, basi yanaenea kwa watu wote, kwa wafuasi wote wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kauli hii kusema ya ma'shara almuhajirin haikuwa ni takhsisi kwamba hawa ni muhajirin na wengine hawaingii hapa. Akasema khamsun idha btulitum bihinna, eleweni kuna mambo matano hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaletea kama ni mtihani, lazima yatokee ili muweze kupimwa imani zenu. Mtabaki na dini yenu au mtaifuata dunia? Lakini Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, pamoja kwamba hayo yatatokea, Mwenyezi Mungu atayaleta katika dunia hii, lakini mimi ninamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, muda utakapofika ya kutokea mabalaa hayo, matatizo hayo, ninyi yasiwawahi. Wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, kuna mambo kama matano au manne, lakini leo tutazungumza moja tu. Akasema lam tadhhari alfahisha, jambo la kwanza katika umma wangu. Tunafahamu kwa imani ya dini ya Kiislamu, mwanadamu aliyopo katika dunia hii sawasawa alikuwa ni Muislamu hawe au asiwe Muislamu, huyo anaingia katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Mtume anapozungumza na umma, anapozungumza na jamii, anapozungumza na watu, maana yake anazungumza na watu wote wa dunia, makabila, mataifa, dini zao, bila kutofautisha huyu yuko dini gani na yule yuko dini gani. Akasema lam tadhhari alfahisha fi qaumin qattun, halitodhihiri wala halitooneka waziwazi. Alfahisha, tendo baya. Wataalamu wa lugha wanatuambia fahisha ni kila lile ambalo utalolifanya likamkera mwenzio kimaadili, hilo linaingia katika fahisha. Lakini wanasheria wanatuambia fahisha ni zinaa na liwati, na wale dada zao wanaozalika na matendo mawili haya. Hayo ndiyo matukio makubwa mawili ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ameyazungumzia zama zake. Itafika zama haya mambo mawili haya yatakuwa ni waziwazi katika jamii hizo, hayana tena usiri. Mtu hahitaji ajifungie pahala pa kujificha, hata yuko barabarani anafanya majambo yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Leo Watanzania ninadhania bado hatujafikia katika steji hii, ninadhania hivyo, lakini kila mmoja wetu atakuwa ni shahidi. Inawezekana mimi sijaona, lakini wewe mwenzangu una utaratibu wa kutembea pahala mbalimbali ukalishuhudia hilo. Lakini ukienda katika tathmini ya dunia leo, zinaa haina siri tena, haina siri tena. Kama ilikuwa watu wanafanya majambo yao kwa siri, leo duniani zinaa limekuwa ni jambo la kawaida. Lakini kwa watu wa Tanzania vile viashiria vya zinaa ndio kwetu sisi vimekuwa ni vitu vya kawaida. Leo hii mtu haoni aibu, haoni aibu kumtangaza mpenzi wake wa uzinifu, haoni aibu yuko na mzinifu mwenzake mahala fulani wanafanya mambo yao. Limekuwa ni jambo ambalo ni la kawaida kabisa. Na wewe mwenzangu unapolishangaa hilo, watu ndo wanakushangaa wewe, wanakuona kwamba wewe ndo umechelewa sana, mshamba wa kupitukia kabisa, huelewi dunia inavyokwenda hivi sasa. Unawashangaa wapenzi. Imefikia kipindi leo mpaka wazazi, mtu anaridhika binti yake au mtoto wake wa kiume Ana binti analala naye chumbani, nyumba ya baba yake, anamchukua mwanaume anaingia naye ndani, na mzazi yuko radhi na hilo. Lakini si hilo tu, leo mtu anaweza akawa na binti, yule binti hajaolewa, atazaa mtoto wa kwanza, atazaa mtoto wa pili, atazaa mtoto wa tatu. Ndugu zanguni, mtoto aliyezaliwa bila ya baba ni Isa ibn Maryam, lakini waliobaki wote lazima watakuwa na baba zao, ima wa halali au watakuwa wa zinaa. Sasa leo kama mzazi unaridhika hayo ndani ya nyumba yako yanafanywa, na unaona jambo la kawaida tu, lazima yatokee aliyoyaagiza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo hiyo liwat nalo limekuwa ni jambo la kawaida. Leo hii dunia, sidhani kwamba kuna mtu asiyesikia kwamba dunia inapambana na kutoa gharama kubwa kabisa la kuhamasisha wanaume kwa wanaume wauane. Hakuna asiyesikia hilo, na wenyewe hawana aibu, wanayatangaza majambo yao waziwazi katika vyombo vya habari. Sasa haya lazima, ndugu zangu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ameyaeleza, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha, tena sio kwa siri. Manake hii tadhharu alfahisha, watu wanaweza wakawa wanaziniana kwenye magesti humu, wanapeana ahadi, mwanaume anaingilia mlango wa mbele, mwanamke anapitia mlango wa uani. Lakini inafikia kipindi hata yu'linu biha, mabango yanawekwa mabarabarani, matangazo mbalimbali, watu wanatangaza zinaa. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, illa fasha fihim at-ta'un, isipokuwa watu hao Allah subhanahu wa ta'ala atawaenezea maradhi ya hatari, maradhi ya tauni, maradhi yasiyokuwa na tiba, maradhi ambayo hata yule daktari kama atafanya tukio hilo atakufa. Leo kuna madaktari wengi wanaoishi na dozi za ukimwi, wapo, na ni daktari huyo, lakini ana dozi yake anatembea nayo. Ukifika muda anakula kidonge chake, tiba hakuna, kwa sababu tumekwenda kinyume na mafunzo ya Allah aliyomwachia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Illa fasha fihim at-ta'un. Lakini si hilo, mtume akasema wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Al aujaa, aujaa wanasema ni maumivu, maumivu makali. Hayo ni maradhi ambayo ni mapya kabisa, kila mara yanatokea kulingana na maasi ya watu waliokuwa wakiyafanya. Na akasema lam takun madat, maradhi ambayo hayakutokea fi aslafihim, kwa waliotutangulia sisi. Leo tunahangaika na gonjwa la korona. Kila pahala ukipita utakuta dumu na sabuni.
Kila pahala ukipita, kila mtu anahamasisha usafi, wakati Uislamu ulishaeleza tokea zamani. Uislamu swala zima la usafi ilishaeleza tokea zamani, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake akatutaka Waislamu tutawadhe kwa siku mara 5 kwa ajili ya kutunza usafi. Lakini si hilo, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwauliza masahaba, endapo kama kuna mtu nyumbani pake kuna dimbwi la maji mlangoni, kila anapohitaji kuingia ndani lazima apite pale, ima aoshe miguu au akoge mwenyewe, akitoka ndivyo hivyo hivyo. Akawauliza, mtu huyu atabaki na uchafu katika mwili wake? Masahaba akasema hapana. Akawaambia ndivyo swala tano ilivyo. Muislamu anapodumu nayo huwa matatizo yote madogo madogo yanaondoka. Mwenyezi Mungu tujalie tuwe katika waja wako wema. Ndugu zangu Waislamu, almuhimu na cha msingi tubadilike tabia zetu. Hiyo ndiyo tiba kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatunusulu na mabaraa au na matatizo yanayoendelea kutokea kila siku. Na tuwaambie wenzetu bila woga, ukimuona mtu anahamasisha zinaa, kaa naye pembeni, muelekeze, huyu anatuharibia, huyu anatuharibia dunia yetu. Dunia haitokwenda mbele kama kuna watu wengine wanatengeneza alafu wengine wanaharibu. Allahumma ja'alna min ibadika as-salihin. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. La hawla wala quwwata. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wa Allah, naihusia nafsi yangu na pia kuwahusia nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayoyaridhia na kuyaepuka yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayaridhii, na yako mbali kabisa na mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kama tutakuwa tuna tabia ya kufuatilia historia ya jamaa zetu waliopita huko nyuma, kama tutakuwa na tabia ya kufuatilia historia ya jamaa zetu waliotangulia, na kusudia umma uliopita kabla ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, utakuta Allah subhanahu wa ta'ala kila mmoja alimteketeza na alimwangamiza na alimtesa kulingana na maasi yaliyokuwa akiyafanya. Kuna ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwazamisha baharini, lakini kuna wengine Allah Subhanahu wa Ta'ala Aliiambia ardhi wameze, lakini kuna wengine Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwashushia adhabu ya vimondo kutokea juu. Kila mmoja alienda kulingana na adhabu yake. Hayo ni makosa waliokuwa wakiyafanya waliotangulia. Na ukikumbuka Nabii Lut alayhi salatu wassalam, kaumu zake walipokuwa wakifanya tendo la liwat, Allah subhanahu wa ta'ala aliichanganya ile ardhi akaibidua, chini alifanya juu na juu alifanya chini. Lakini Mwenyezi Mungu hakufurahi kwa tendo hilo, akateremsha mawe kutoka motoni akamwagia kwenye ardhi ile. Hizo au hayo ni mataifa na hizo ni umma zilizokuwa zimepita kabla yetu. Lakini leo ukitathmini maasi yanayofanywa na umma wa mwisho wa dunia hii, ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sisi tulichokifanya umma huu, tumefanya ile lugha inayoitwa ya jamu, tumekusanyia. Kama kulikuwa na Firauni anasema hakuna Mungu, na yeye akajitangaza ndiye Mungu anauweza. Leo wapo watu wanaojiita kwamba hawana dini. Maana yake yeye hakubali masala ya Mungu. Lakini kama kweli kulikuwa na watu wazinifu katika dunia hii ya sasa, kuna maradufu yake. Na kama kulikuwa na watu wanafanya liwat, mimi katika historia ya kufuatilia kaumu Lut sikupatapo kusikia kwamba yule kiongozi wao aliwatangazia watu wake waoane wanaume. Lakini leo jamii tuliyokuwa nayo tumezidi kuliko kaumu Lut. Watu wanaoana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, hii ni lugha ambayo inayotumika, lakini si ndoa. Ndoa ni ile iliyofuata masharti kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ule ni ubilisi na ushaitan, lakini unatumika kwa lugha iliyokuwa ya kulewaza na lugha ya kupoza tendo lao, ili mradi kwamba watu waone kwamba ni jambo la kawaida, imefanyika ndoa bwana, lakini si ndoa, ule ni ushaitani. Kwa hiyo ninachosema ndugu zangu, sisi tuendelee kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie urahisi katika majambo yetu, kwa sababu tumekusanya madhambi yote na maasi yote waliyofanya waliopita. Hatuna hata sababu ndogo ya kunusurika na adhabu ya Allah, yote tunayo. Cha msingi tupo ndani ya rehma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ile rahma aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hiyo ndiyo inayotufanya sisi leo tusikatiwe vipande vyetu vya ardhi tukatidimishwa chini. Hiyo ndiyo inayotusababisha leo kusiporomoke jiwe kutoka mbinguni likamtua mtu kichwani kwa maasi anayoyafanya. Lakini Mwenyezi Mungu, Firauni kama mnakumbuka, alipokuwa amefanya maasi mpaka Mwenyezi Mungu akamchoka, falamma asafuna intaqamnahum, Mwenyezi Mungu alipomchoka Firauni Alishusha adhabu yake anayojua yeye. Kwa hiyo nasie tusifikie mpaka kiwango hicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuchoka akatuletea balaa kubwa kuliko hili tulilonalo. Allahumma ja'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ja'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ja'alna min ibadika as-salihin. Allahumma asrif 'anna as-su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka 'ala ma tasha'u qadir. Allahumma altuf bina fima jarat bihi al-maqadir wa hawwin 'alayna kulla 'asir. Allahumma inna nad'uka kama amartana fastajib du'aana. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Aqimis salah.